Mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Kimbweta Chetu, kipindi ambacho kinawahusisha wanafunzi tofauti tofauti kutoka vyuo mbalimbali. Kwa siku ya leo katika kipindi cha Kimbweta tuko na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Watakuwepo na sisi tukijadili mada inayosema, je, ni sahihi kwa mtoto mwenye umri wa miaka 14 mpaka 17 kupata elimu ya uzazi? Ni wakati sahihi kuelekea katika mada inayosema ni sahihi kwa kijana ama mtoto mwenye umri wa miaka 12 mpaka 17 kupata elimu ya uzazi. Je, wana maoni gani kuhusiana na swala hili?
Kwa maoni yangu naona ni sahihi kumpa mtoto mwenye umri huo, kumpa elimu ya uzazi kwa sababu tunavyotambua sasa hivi utandawazi ni umekuwa mkubwa mno. Mtoto hata wa miaka 10, 12 mbali 10 anajua kila kitu. Kwa hiyo ili kuwakinga watoto ni sahihi kabisa kuwapa elimu ya uzazi kulingana na vitu vilivyopo kwa sasa hivi, kwa dunia ya sasa hivi.
Hauoni kama utakuwa unampa uhuru wa kufanya kile ambacho hapaswi kufanya kwa muda huo?
Hapana, siwezi kumpa uhuru. Unajua mtoto ambapo anakuwa hana elimu kuhusu hivyo vitu, anaweza akafanya na kwa sababu anafanya vitu ambavyo havieleweki, kuna mambo mengi anaweza kumpata. Kwanza, mimba zisizotarajiwa, magonjwa yapo mengi ya ngono, magonjwa ya ukimwi, yaani vitu vingi, lakini ukimpa elimu ya uzazi, anajua kabisa mimi inabidi nijitunze hivi hivi hivi, kulikoni unamuonea aibu mwanao, unajua labda ataonaje, yani anakuwa kama ana uhuru fulani. Hapana, yani hiyo ni fikra ambayo haiko sahihi kabisa. Haumpi uhuru na anakuwa anajitambua zaidi nini anakifanya.
Na nikihamia kwa dada pale, je, wewe ukisikia elimu ya uzazi unafikiria ni kitu gani?
Ni elimu ambayo inatolewa kwa watoto au kwa kijana ambaye anaanzia kwa umri ambao uliotaja kuanzia 12 mpaka 17, ambapo inamsaidia kujitambua yeye kama yeye, kwamba sana sana wazazi wanatakiwa hilo jukumu wanatakiwa wachukue kwa ajili ya kuwapa watoto wao elimu, ili anapokuwa anaendelea, kadri anapokuwa anaendelea kuwa mtu mzima au katika kuelekea ule ujana, inamsaidia kujitambua na kujua kwamba nikifanya hiki kitakuwa ni sahihi au nikifanya hivi itakuwa ni labda itanihatarisha mimi mwenyewe kiafya. Kwa hiyo inasaidia kwa kweli kwa jamii, hasa tukiangalia katika wakati ambao ni teknolojia na mambo ni mengi katika jamii, watu wengi wanajifunza mengi, lakini kupitia hiyo elimu ambapo watoto watapewa na hata vijana itawasaidia hata katika maisha yao na jinsi wanavyoendelea kuishi pale katika jamii.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka useme kwamba elimu ya uzazi kupewa mtoto mwenye umri wa miaka 12 mpaka 17 ni sahihi?
Ni sahihi kutolewa kwa huo umri kwa sababu inamsaidia kama nilivyosema hapo awali kwamba inamsaidia kujitambua yeye kama yeye, na pia mimi naweza nikasema kwamba pia kupitia vituo vya afya wanatakiwa waweze kuwashauri wa huo umri ili kuwasaidia katika kujitambua na hata kusaidia katika maisha yao.
Unazungumziaje kwamba ni sahihi ama sio sahihi?
Mimi naona ni sahihi kwamba kwa elimu ya uzazi kutolewa kwa mtoto ambaye ana miaka 12 mpaka hiyo miaka 17. Ni kwa nini ninasema hivyo? Ninasema kutokana mtoto anavyokuwa anasoma, anakuwa na malengo yake baadaye anataka kuja kuwa ni mtu gani, labda ni daktari, nesi, mwalimu. Ili atimize malengo yake, lazima apewe ile elimu ya uzazi kutokana kuna mimba za utotoni. Kwa mtoto atakapopewa ile elimu ya uzazi, kwanza anajengewa uelewa wa kwake mwenyewe binafsi kwamba kitu anachokifanya kwa muda huo ni kitu kibaya na kinaweza kumharibia malengo yake kwa muda atakao kuwepo muda huo. Kwa pia elimu ya uzazi itamsaidia yeye kama yeye kuepukana na magonjwa ambukizi kama VVU, ukimwi na magonjwa mengine ya ngono kama kaswende, umeona. Kwa hiyo ni rahisi mtoto kupewa hiyo elimu ili kusudi aweze kufanikisha maisha yake ya baadaye na malengo yake alionayo kuja kuwa mtu fulani.
Kwa mimi naona ni sahihi.
Na vipi kuhusu mila na desturi zetu? Wewe unaona zinaruhusu kumpa mtoto elimu hiyo katika umri huo?
Ndiyo, inaruhusu kwamba mila na desturi mtoto apewe hiyo elimu kusudi anavyokuwa atambue kitu anachokifanya, kile anachotaka. Maana kuna stage unafika ile miaka 12, 13, mtoto anakuwa tayari amepevuka, umeona? Anaingia hedhi kwa mtoto wa kike, na mtoto wa kiume anabalehe. Kwa hiyo muda huo anakuwa na miemko ya kufanya kitendo cha kujamiana. Kwa pale atakapopewa ile elimu kwamba akifanya kitu hichi kwa muda huu kinaweza kikamletea madhara, akapata magonjwa, akaharibu ndoto zake. Kwa mila na desturi zipo na zinaruhusu hayo mambo yatolewe kusudi mtoto ajengee uelewa kwa kitu anachokifanya kwamba ni kibaya, akikifanya ni kibaya au ni kizuri.
Haya ni baadhi ya mawazo tofauti tofauti ya wageni wetu waliofika katika Kimbweta siku ya leo, na tukihamia kwa upande wa kina kaka, tusikilize wana mchango gani, wana maoni gani kuhusiana na mjadala ambao tulionao mezani kwetu. Nikukumbushe tu mada inasema, je, ni sahihi kwa mtoto mwenye umri wa miaka 12 mpaka 17 kupata elimu ya uzazi? Je, nyie mnaona ni sahihi kweli mtoto mwenye umri wa miaka 12 mpaka 17 kupata elimu ya uzazi?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii ulionipa. Mada hii mimi ningependa kuijadili katika pande mbili, katika upande wa kimataifa, wa ulimwengu kwa ujumla na upande wa taifa. Tukiangalia sasa hivi kwenye mfumo wa dunia, tuko kwenye mfumo wa elimu ya mapema zaidi. Kwamba binadamu sasa hivi vijana, watoto, ni mfumo wa dunia kwamba watu wanawaishwa shuleni, wanafundishwa mambo makubwa ili waweze kusaidia mataifa yao kutokana na hali halisi ya mfumo imebadilika. Kwa hiyo mimi kwa pointi hiyo ninasema ni sahihi, kwa sababu ili tuwe na vijana ambao wana uwezo wa kushindana na vijana wengine kwenye mfumo wa dunia, lazima tuwape elimu ya mapema, tuwaandae waweze kukua. La pia katika hiyo hiyo level ya kimataifa, tunaona kwamba bara la Afrika ndo bara ambalo limekuwa na kesi za mimba za utotoni. Huwezi ukasikia kwenye mabara ya Ulaya kwamba kuna mimba nyingi za utotoni wala kuna niko. Unaona kwamba tuseme kama bara letu linahitaji elimu zaidi ya kuhusiana na hayo mambo ya mapenzi na mahusiano katika umri mdogo. Na katika nikizungumzia kwa taifa letu, pia katika taifa ni sahihi kuwapa vijana ama hao wanaobalehe katika umri huo elimu ya mapema kutokana na kwamba level ya umaskini ya taifa. Tunaposema kwamba unaporuhusu vijana wengi wakose elimu, tunapoteza nguvu kazi kubwa, kwa sababu ule wakati ambao mtu anachukua mimba anakosa masomo kwa kipindi fulani, lakini si kwake tu yeye, hata yule aliyempa mimba anaweza akapelekwa jela kutokana na kwamba wote tunafahamu sheria zetu za nchi. Kwa ni mambo madogo ukiangalia, lakini ukiangalia kwa upana zaidi pia yanachangia kurudisha nyuma nguvu kazi ya taifa. Kwa mimi nadhani ni sahihi.
Ni kwa siku za hivi karibuni tu mkoani Morogoro tumepewa taarifa, kwa serikali imetoa taarifa kwamba watoto wanaendelea kupata mimba, yani kwa idadi kubwa sana. Inamaanisha nchini kwetu hamna elimu ambayo inatolewa kuhusiana na uzazi.
Elimu inatolewa kuhusiana na huo uzazi. Kama ulivyosema kwamba Morogoro, taarifa iliyotolewa juzi na mkuu wa mkoa huko kwamba mimba za utotoni zimezidi kuongezeka. Lakini ile elimu inayotolewa kuna mapokeo tofauti. Kuna vijana ambao wanaipokea inakuwa na msaada kwao, inawasaidia kujikinga na hizo mimba na magonjwa na, lakini kuna vijana wanaichukua ile elimu wanapata ujasiri na kujiamini nayo, ambayo pia inaleta, inaweza ikawa ndo tunasema kwamba elimu pia hiyo imezalisha kama madhara fulani, kwamba wanaipokea kwa kujiamini kwamba mimi sasa hivi nimeshaelewa elimu ya afya ya uzazi, nina uhakika kwamba nikifanya hivi hivi na hivi naweza nisipate maambukizi. Kumbe anaweza kafanya mahesabu yake akaenda kinyume. Kwa hiyo elimu pia ya afya ya uzazi kama hizo kwa wanawake kufahamu siku zao, wanaweza ikawaaminisha wakaenda wakapata magonjwa, wanasahau, wanajikinga na ujauzito, lakini wanasahau kwamba kuna upande wa pili wa nini, wa magonjwa. Kwa hiyo mimi nadhani jinsi ambavyo inapokelewa na vijana wa hapa nyumbani kwamba kuna wanaopokea inakuwa ni ya manufaa zaidi, na kuna wachache ambao wanapokea inakuja kuwaletea madhara kutokana na kujiamini kupitiliza.
Hayo ni mawazo ya kaka. Tukienda kwa kaka mwingine ambaye tuko naye katika Kimbweta leo, je, yeye anasema ni sahihi ama si sahihi, na ama kila kitu kina faida yake na hasara yake? Anaweza akatuletea leo faida ya uzazi, elimu ya uzazi kwa mtoto na hasara zake pia.
Asante kwa swali zuri na nashukuru. Mimi nianze tu kwa kuonyesha kwamba tunaposema kwamba elimu ya uzazi ni ipi. Wengi huwa wanakimbilia kwenye swala la mimba. Elimu ya uzazi ni pana, na tukumbuke kwamba miaka ya nyuma kulikuwa na jando na unyago, kwamba elimu hii ilikuwa inatolewa kipindi cha nyuma kwamba watoto wa kike walikuwa wanakusanywa, wanapelekwa sehemu moja, wanafundishwa kwamba ikishafika umri fulani kuna baadhi ya viungo vya mwili kibiolojia vitaongezeka au maumbo yataongezeka hivi kwa hivyo, lakini kwa mwanaume vile vile. Kwa hiyo elimu hii ilikuwa inaongezeka, ilikuwa inatolewa kipindi hicho cha nyuma, lakini kwa kadri siku zilivyoenda ikaonekana kwamba tamaduni hii sio nzuri, sio nzuri kwa sababu watu kutokana na tamaduni wakasema watu wanafundishwa masuala ya mapenzi wakiwa wadogo, lakini elimu ya uzazi haishii tu kwenye kumfundisha mtu tendo la ndoa, lakini anafundishwa pia akishafikia majukumu ya ndoa, lakini maisha yake kama msichana au kama mvulana anatakiwa aishije, anatakiwa behave vipi katika jamii na mchango wake katika jamii. Lakini ilipofika kipindi watu wakaona hii jamii hii. Kwa hiyo hapo ndipo ilipoanza kwamba kuonekana kwamba elimu ya uzazi ukiitoa kwa mtoto mwenye umri wa miaka 12 au hadi 17 ina madhara. Hapo ndipo dhana zilipoanzia. Lakini sasa tuanze katika dhana za sasa hivi. Hakuna cha kuficha. Yaani hakuna chochote cha kuficha kwa mtoto. Yaani mtoto mwenye miaka 8 anajua kila kitu. Kwa sababu sasa hivi teknolojia, yaani usipomfundisha wewe atafundishwa na ulimwengu. Usipomfundisha wewe ataenda vijiweni, ataenda mtaani, yaani wewe mwenyewe. Mimi kuna siku nimekaa nikaona watoto wanacheza. Yaani nilivyoshuhudia wanapocheza nikajua tu hapa dunia hakuna cha kuficha. Kwa hiyo kutokana na kasi ya ulimwengu inahitajika elimu ya mzazi, ya jamii, mashuleni na pia jirani wafanye, kwa sababu sasa hivi kuna tabia kwamba mtoto wa fulani, huyo, yani ukimuona mtoto labda anaharibikiwa, huyo si wa fulani, hagusi huyo. Kwa hiyo elimu inahitajika, lakini kwa sababu wazazi wengi wamekuwa na woga, wamekuwa na hofu kwamba mtoto nikimwambia haya mambo, kwa hiyo inakuwa tabu. Kwa hiyo sasa kadri siku zinavyoenda mtoto anajihusisha na, kwa sababu haya mambo yapo katika jamii, mahusiano, mapenzi yapo. Anafika shuleni, anakutana na mtu, anaanzisha uhusiano, hajui lolote, hajui lolote kwamba kuna mimba, kuna magonjwa, kuna kuacha shule, kuna kuharibikiwa kwa ndoto, yeye hajui. Kwa hiyo anajiingiza. Kwa hiyo tunatakiwa wazazi watoe elimu. Elimu hii mimi nasema ni sahihi itolewe bila kujalisha, kwa sababu sasa hivi hakuna lolote la kuficha.
Nikukumbushe tu mtazamaji wa Mlimani TV, hamna kitu ambacho kina faida bila hasara yake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi watoto wakapewa elimu hii, lakini wakipewa kwa namna gani ambavyo watapewa elimu hii. Ni njia ambazo tutatumia kuwapa elimu inaweza ikafanya ikaleta matunda ambayo ni sahihi, na njia ambayo tutatumia kuwapelekea nyingine zinaweza zikaleta matunda ambayo sio sahihi. Lakini kwa ujumla tunaweza tukasema mtoto anatakiwa apewe elimu hii kwa lolote ambalo linaweza likatokea, ni vizuri akawa Yupo na elimu ambayo inaweza ikamkinga, na asipoifuata basi atakuwa ni makosa yake, lakini elimu ameshapewa. Na kwa kusema hayo, tumefika mwisho mwa Kimbweta Chetu kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Umi Matinde. Asante na kwaheri.